Iringa. Hivi karibuni taarifa zilisambaa katika mitandao ya kijamii kutoka huko mkoani Iringa ikisema takriban vijana 1500 wanajihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Leo hii mkuu wa wilaya ya Iringa Richard Kasesela amewatoa hofu wazazi wanaotaka kuwapeleka vijana wao katika taasisi mbalimbali za elimu mjini humo. Mwandishi wenu Zuhura Zuheri kutoka mkoani Iringa ana taarifa zaidi.
Hili ni eneo ambalo vijana wengi wanakutana katika shughuli zao za kila siku. Ni siku kadhaa sasa, kinachojadiliwa zaidi ni kuhusu vijana kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja, na sio mkoani Iringa tu, hata kwenye mitandao ya kijamii. Swali ni hilo, kunani Iringa? Kulingana na taarifa iliyotangazwa na kituo kimojawapo cha televisheni hapa nchini, kutangaza kiasi cha watu 1500 mkoani Iringa wanajihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Mapema hii leo, mkuu wa wilaya ya Iringa Richard Kasesela anazungumzia swala hilo.
Tumeshapata taarifa kutoka upande wa chombo kilichotangaza. Sasa tunasubiri taarifa kutoka chombo kilichofanya utafiti. Tutawaita, tutatoa taarifa na hatua zitakazotakiwa kuchukuliwa. Sasa niwaombe kwamba Iringa wasiogope kuleta wanafunzi wao, maana watu walianza kusita kwa sababu tuna vyuo vingi hapa Iringa. Watu wasisite kwa sababu tafiti hii bado haijafanyiwa upembuzi yakinifu kama ni ya kweli au si ya kweli, lakini hata hali halisi ukipita barabarani hukutani na kitu kama hicho. Kwa hiyo tunaendelea kama serikali kulifanyia uchunguzi, lakini hatutafanya muda mrefu uchunguzi. Si ajabu wiki ijayo tukapata taarifa zote na tukawaletea taarifa waandishi wa habari kuambia kwamba hili jambo liko vipi.
Azam News ikafanikiwa kufika katika chuo kikuu kishiriki cha Mkwawa mkoani Iringa na kuzungumza na viongozi pamoja na wanafunzi juu ya takwimu hiyo ya vijana wa vyuoni.
Hazikufanyiwa utafiti. Kwa mujibu wa taarifa hizo zilizoenea zinatoa takwimu. Sasa ukilinganisha na idadi ya jumla ya wanafunzi wetu ambao ni takribani 2500, kiasi cha 1500, hiyo ni idadi kubwa sana. Kwa
Inatufanya tuonekane watu ambao sio maana katika jamii. Hivyo hata kama linatandika na baadhi ya wanachuo, vile vile linaonekana linatuathiri sisi wengine ambao tupo katika mambo kama haya. Inaleta picha mbaya sana kwa mwanaume kufanya kitendo kama hicho.
Hata hivyo, nikafika katika ofisi ya Restress ambayo ndio taasisi inayotajwa kuhusika na kufanya utafiti wa kuwabaini vijana hao, lakini ofisi zao zikawa zimefungwa na kulazimika kuwapigia simu.
Mada kuu ilikuwa ni vijana na ukimwi, hususan njia ambazo tunaweza tukatumia kupunguza maambukizi ya ukimwi vyuo vikuu. Na ushoga ilitajwa kama ni moja ya sababu inayopelekea maambukizi ya ukimwi, lakini haikuwa ndo mada kuu, na wala hizo takwimu hatujui yeye kama mtangazaji amezitoa wapi. Lakini pia kwa watu ambao walisikiliza hii taarifa, kuna baadhi ya picha zimewekwa mule, zimedownloadiwa ambazo hazikuwa kwenye eneo la tukio.
Zuhura Zuheri, Azam News, Iringa.